Kwa takwimu za hivi karibuni karibuni zinaonyesha kwamba Tabora ni moja ya mkoa ambao una idadi kubwa ya watu ambao hawafahamu kusoma lakini pia kuandika. Kwa nini kongamano hili lisingefanyikia huko Tabora na badala yake likafanyika hapa Dar es Salaam? Kwa nini Dar es Salaam?
Tunafanya Dar es Salaam. Kwanza lengo la kongamano kama nilivyosema ni kujadili maendeleo ya elimu bila ukomo. Kwa hiyo elimu bila ukomo ni zaidi ya kusoma, kuandika na kuhesabu. Hilo ni eneo moja dogo sana la elimu bila ukomo katika maana ya programu ambazo zinatolewa. Kwa hiyo kwa sababu kongamano hili lina mawanda mapana, tuna maeneo mbalimbali ambayo tutayajadili. Kwa mfano tunaweza kujadili tunasema sasa hivi akili bandia. Akili bandia ina mchango gani katika kutoa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kwa hiyo ni pana, na nimesema kongamano hili ni kongamano la kimataifa. Kwa hiyo tuna wageni mbalimbali. Tutafanyia pale katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Conference Center. Kwa hiyo ni ukumbi ambao tutakao unaweza kuingia watu 1000 na tukajadiliana, lakini pia kongamano hili litakuwa tunasema litakuwa pia tutaruhusu washiriki kutoka nje ya nchi kuweza kushiriki katika kongamano hili kwa njia ya teknolojia za habari na mawasiliano. Kwa hiyo tumeona kwa kufanyia Dar es Salaam ni mazingira mazuri kwamba tunayo miundombinu mizuri itakayojumuisha wataalamu mbalimbali na wadau wa elimu ya elimu ya watu wazima kwa dunia mzima.
Lakini hili la Tabora nalo mnaliangalia vipi?
Kama nilivyosema kwamba sasa hivi kwenye kongamano, lengo la kongamano ni kujadiliana. Ni midahalo itafanyika pale na kuna wabobevu katika mambo ya elimu bila ukomo na elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kwa ujumla. Kwa hiyo kutakuwa na mada mbalimbali ya kujadili. Hapa tunaenda kujadili tafiti zilizofanyika. Sababu katika kongamano hili kwa muda hizi siku tatu, tarehe 25, 26 na 27 tutajadili tafiti mbalimbali zaidi ya 100 zilizofanyika Tanzania, lakini zilizofanyika katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo hizi tafiti pamoja na mambo ya kisomo yatazungumziwa kwamba tafiti zilizofanyika zimegundua nini. Hiyo ni matokeo ya sensa. Tumeona kwamba mkoa wa Tabora ni mkoa wenye watu wengi wasiojua kusoma na kuandika na kuhesabu. Lakini sasa kwa kutumia tafiti ambazo zitawasilishwa katika kongamano hili tutajadiliana kwanza, kwa mfano, nini sababu iliyopelekea kuwa na watu wengi kule Tabora na njia gani zitumike. Lakini katika hizo tafiti sasa zitawasilishwa na hao wataalamu waliofanya hizo tafiti. Kama tunavyojua, tunaambiwa kama huna tafiti una usahihi wa kuweza kuzungumza.
Kabisa.
Kwa hiyo wataalamu watawasilisha tafiti zao kwenye maeneo mbalimbali. Tuna maeneo 12 ambayo tutakwenda kujadiliana hususan katika hili kongamano. Kwa hiyo swala la kutojua kusoma kuandika ni swala moja, lakini tutajadiliana mambo mengine. Kwa mfano elimu masafa itajadiliwa, mambo ya ujasiriamali yatajadiliwa, mambo ya akili hunde hiyo yatajadiliwa na kadhalika.
Umekuwa ukiainisha hapa kwamba zaidi ya watu 1000 wanatarajiwa kushiriki na ni kutoka katika maeneo mbalimbali hapa ndani ya nchi, lakini pia umetaja baadhi ya nchi ambazo zitakuja kushiriki. Lakini ni kina nani hasa ambao wanatarajiwa kuhudhuria? Makundi gani ya watu ndio wanatarajiwa kuhudhuria?
Ya kongamano hili kama nilivyosema awali kwamba linajumuisha wadau mbalimbali wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kwa maana hiyo tunakaribisha wadau katika sekta hiyo. Kwa hiyo hapa tutapata wataalamu wa mambo ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi watahusika, lakini pia tutakuwa na watafiti ambao kama nilivyosema kwamba kwa sababu kongamano hili lengo lake ni kuwasilisha tafiti, kwa hiyo watafiti mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania watahusika.
FM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
Sisi ni wewe.
FM kutoka Tabata.